Kigelegele hatimaye dakika 90 mbele ya Singida ambao wenzenu anasema ni binamu yenu.
Lele lilo lolo lilo papa, hasira ya nini wewe papa? Wataka kujikunja kunja bule papa, utazeeka mapema wewe papa, kabla ya umuli, kabla ya umuli, Yanga inapocheza wewe unategemea Yanga fungwe na Singida, unashitukia Singida kala chuma mbili, mikono mashavuni kama stendi za basikeli.
Ni umuri manake nini?
Salamu za nani hizo Kigelegele?
Anajijua Yanga anacheza, wao kazi kusonya tu. Tumepiga chuma ya kwanza.
Kwani walikuwa wasonyaji?
Uliwasikia
Yani nakwambia, yani hapa katika vilabu hivi vyote hapa duniani, timu inayoongoza sasa hivi kwa misonyo, timu inayoongoza kuzeesha vijana kabla umri, timu inayopunguza urefu
hadi urefu,
ni wale wenzetu wale wa pembeni pembeni wananuna.
mbona tunawaona wapo
Sasa wewe kila siku umekunja sura, unakunja sura, wewe unategemea utarefuka vipi? Au unategemea wewe utakuwa sura yako itachangamka vipi? Yanga anacheza na Singida, wewe unaiombea Singida ifunge Yanga. Nini ni kinachokwenda kutokea hapo? Yanga anapata magoli?
Yaani kwamba haiwezekani.
Yani sisi, mimi Yanga nishawaambieni. Kama wewe ukitaka kutufunga sisi haya, ila ukifunga Yanga tu nakutia laana. Alafu ile laana inakusaidia wewe, ikisha kushika hiyo unapoteza michezo miwili mitatu mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
Kumbe una uwezo wa kumpa laana Singida.
Bora ucheze na Yanga ufungwe, ukishafungwa sisi tunakupa baraka. Baraka zile zinakusaidia wewe kushinda michezo mitatu minne mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
Kumbe Yanga una uwezo wa kumpa laana Singida.
Sasa watachagua wao wakamuuliza Yefu. Yefu siku ile kajichanganya, katufunga, nikasema okay, no problem.
Kwani ni siku ile tu bana, hata
Just wait for a moment, listen me carefully. Baada ya kutufunga sisi nikashusha laana pale. Mechi iliyofuata kapigwa. Mechi tena nyingine kasuluhu. Na mimi namwambia mara kafunguza kocha. Na namwambia shughuli bado. Na nyinyi wengine namwambia hii ni kwa timu zote. Uwe sijui Makolo, Madunduka, sijui nani, Simba Sport Club, sijui mnajiita hivyo. Ukijichanganya tu tunakutupa nafasi ya 4 au ya 3. Kwa hiyo mtachagua nyinyi. Umeona pira tulilolipiga na zidi ya Walimalizeti. Kwanza mimi kauli ya kuniambia eti wamecheza sijui na nani yetu binamu.
binamu
wanaita Yanga FC.
Haya, kama Aziz, nani Alizeti, mimi ndo nawaza Singida Big Star kama yeye ni binamu yetu. Haya, Lamba Lamba naye nani yetu? Tupeni majibu. Haya. Na mimi mkumbuke mnapokuwa mnatoa hizi kejeli ndio mnazidi kutupa sisi hasira. Mnawajaza nani ile nguvu kina Maxi Mpia Nzengeli, Ayao Yao, Hafiz Konkoni,
Hafizi Konkoni.
Hadi
Mswata
Konkoni naye ana hasira eh?
Hafizi anaongezewa hasira,
Anapataga hasira Konkoni.
Konkoni. Huyu vipi wewe? Kwani ndio.
Hafizi anakasirika
Naye anapataga hasira.
Kwa hiyo waendelee tu. Na hizi kejeli zinaisha tarehe 5, mimi nakwambia.
Kwa Hafizi.
kwenye dabi
Utajua mwenyewe. Yaani utajaza nafasi zinazoachwa wazi.
Hafizi Konkoni ana hasira tarehe 5.
Ila mimi nishakwambia tarehe 5 ni mwendo wa heshima. Leo nilikuwa namshughulikia kwanza huyu anayeniambia sijui binamu. Mimi sina ubinamu na timu ya aina yoyote, na wala sina undugu na timu ya aina yoyote. Kwanza sisi unapokuwa bingwa unakuwa ni adui wa hao wengine wote wanaoshiriki katika ule mnachokigombea. Wewe si ndio bingwa, wewe unafikiri huyu mwingine naye analitaka, ina maana kilichukua sana anakupokonya wewe. Kwa hiyo niwaambieni wachezaji wetu, hivyo hivyo mlivyopambana, na nashukuru ka password sasa hivi kamekuwa kapya. Yaani Gamondi anaangalia leo ni mkabidhi nani password ya mechi ya leo inatoka kwa fulani, tajua mwenyewe.
Na kwa nini siku amkabidhi Hafizi Konkoni?
Yaani anaangalia leo password nimpe nani? Kwa mfano mechi iliyoisha password alipewa nani?
alipo Azizi
Asanteni sana.
Tena kwa Konkoni.
Mechi ya leo kapewa nani?
Max.
Jamani, jamani, nasikia raha mnavyotaja.
Kumbe zile ni password ambazo Gamondi
Leo kapewa nani? Kuna muda mimi huwa najifananisha na Max. Mara kidogo nikija kwa Aziz Ki naye najiona kama Aziz Ki.
tunakuona siku hizi pigo zako.
Mara nikija kigeuka kidogo kuna mara Fiskonkon. Yes.
Sawa, Kigelegele umeniambia kwamba
Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki mwenye akili nyingi kuliko hata Maguire Manchester United. Manchester United wakimpata Bakari Nondo Mwamnyeto, shughuli zile sijui Onana yule anayemsingiziaga. Sio Onana wa huyu wa hapa, golikipa wa Manchester.
Atakuwa haonewi tena yale sijui no. Ina maana mpaka mpira umfikie Onana, si umetoka kwa beki hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuongee nani?
Tuongee sasa userious. Umepata nafasi ya kumshuhudia. Sasa sio yale ya utani sijui na nani. Umepata nafasi ya kumshuhudia striker lenu Hafizi Konkoni. Comment yako kwa Hafizi Konkoni.
Yes. Yes, I know. Kwani problem nini hapo? Ya shida nini? Hafiz Konkoni ni, yani wewe Famasi Alan yule ni mchezaji ambaye sisi tunatarajia kabisa atafanya makubwa, na najua hizi kejeli, yani mimi najua umeniuliza, yani umeniuliza kinamna gani? Sasa wewe uliyeuliza najua.
Nimekupa tathmini yako, comment yako baada ya kumshuhudia leo.
Yani hapa nimeongea vitu vingi, lakini watu wana hamu ya kusikia mimi nazungumza nini kuhusu Konkoni.
Umemuonaje Kigelegele?
Sasa mimi nawaambieni, takoma na umbea wenu, lakini Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri. It is need the fitness now at the time.
Anahitaji bado muda. Bado anahitaji muda apewe.
Kwani shida nini? Kwenye mechi tunapocheza tunataka ushindi. Kuna mechi kwenye vipi bwana?
Kwenye nini? Kwenye mechi sio nyechi.
Sasa kwenye mechi tunapocheza tunataka ushindi.
Ushindi, ushindi.
Hatujashinda.
Umeshinda.
Haya, huyo kwani akifunga Max Nzengeli hilo goli sio la kwetu?
Sikiliza basi.
Akifunga Aziz Ki hayo magoli sio yetu.
Mimi nilichouliza comment yako tu kwa Hafiz Konkoni, kiwango chake alivyocheza leo. Amechukua nafikiri katika mechi ambayo amecheza dakika nyingi, naona kama leo amecheza, mwalimu amempa sana nafasi ya kucheza. Unatoa perfume au?
Unatupa hela Kigelegele.
Naangalia kitambaa nifute jasho maana na nyewe bana.
Kumzungumzia Hafiz mpaka jasho.
Okay, Kigelegele, basi tuzungumzie mchezo.
Yule ni nani? Sasa mimi nishawaambia nani Konkoni ni mchezaji mzuri, yuko fresh na hatutaki taki sijui ni nini. Hayawahusu, ni mchezaji wetu tena. Sisi sio kama wale wanaokaa na watukanaga wachezaji wao. Mbona wao wana wachezaji yamekaa tu utozi mwingi kuvaa maheleni? Mbona hawasemi? Mbona muwaulizi? Konkoni is very yes.
Nafasi ya nne umesema utamtupa mtani wako katika ligi hii asipokaa kwa umakini, lakini tukizungumzia kwa sasa hivi ana kipolo cha michezo miwili ambayo mmemtangulia, unahisi ni sahihi kulizungumza hilo kipindi hiki?
Tumemtangulia michezo miwili, lakini mimi nasema siku zote huwezi ukapigia hesabu kitu ambacho bado hujakishika. Hata kama ulimkopesha fedha bwana nani akiwa bado hajakukabidhi, bado ile unakuwa hauna uhakika nao.
Alhaji,
Kwa mimi niseme tu ya kwamba tunashukuru mpaka sasa hivi tumeshinda mechi hizi, hii michezo miwili kabla ya mtani wetu kucheza. Kikubwa tumeshakusanya hizi pointi ambazo tayari tumeshaingiza. Hiyo wao bado mpaka wacheze ndio wakishapata wapigie hesabu. Yote kwa yote bwana, sisi ni kutetea ubingwa wetu. Tunamshukuru benchi letu la ufundi, tunamshukuru Miguel Gamondi, tunawashukuru wachezaji wetu. Niendelee tu kuwaambia kwamba mnapocheza wachezaji wetu endeleeni kupambana, basi usio unaweka sikio sana kwa mwamuzi, kwa maana kuna zile staili za kuchezesha, zile staili za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo. Kwa hiyo ninaomba unapokuwa uwanjani hakikisha ukipata nafasi weka chuma ndani, tuhakikishe mwisho wa siku tunapigiana hesabu nani bingwa. Na mimi kwa uchezaji ule wa Simba niwaambie tu wachezaji wetu, Madunduka hawana uwezo wa kuifunga Young Africans, isipokuwa labda tu watuletee zile staili za Ijumaa, uchezeshaji wa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo hivyo.
shukrani.